Bwana, Pira Minuno na kijiko kabisa leo umebeba.
Na
Kwema?
kwema, kwanza kwa majina naitwa Edo Kikofia maarufu kama kwenye redio. Kama unavyoona hapa Pira Minuno tushashinda, tunarudi nyumbani.
Furaha iliyoje leo mmepita baada ya maneno mengi kusemekana kwamba ilikuwa kabisa mnaelekea kushindwa kuvuka, lakini leo magoli mawili yameweza kupitisha na kufuzu makundi.
Kwanza kama mimi na furaha nyingi sana, najua kesho nitamkia Jangwani kunywa supu na nilikuwa na imani na timu yangu kwamba tutafuzu, na nilikuwa sisikilizi mashabiki wenzangu wa watani walikuwa wanatucheka sana kweli kwamba hatutafuzu, kwamba mimi nilikuwa na imani na kikosi changu kwamba nyumbani nitapata ushindi angalau hata goli mbili na kuendelea, na Mungu katujalia, katusikiliza sala zetu, goli mbili zimepatikana na tumefuzu. Na hapa tunaangalia robo finali tena, hatuangalii tena makundi.
Kuna muda mfani kabla ya mechi kuna moshi mmoja ulikuwa unafuka sana huko. Msemaji akwambia zile zilikuwa nguvu, ilikuwa namna ya kucheza mpira. Niambie, ni kweli kwamba nguvu zimechezeka nje ya uwanja kuliko ndani ya uwanja?
Ule moshi ambao ulikuwa uwanjani? Hamna kaka. Yale si mafataki kama wanaochomaga mashabiki au jui. Ule sio.
Kumbe
Kila mtu ana mtazamo wake. Mimi ndo nilivyotazama kama nilivyoona vile, kama mafataki kama wanavyochomaga mengine. Kwa hiyo kama alivyosema yeye,
msemaji anasema kwamba ile ndio kazi ilikuwa inafanyika pale.
basi ni kweli, maana yeye tangu juzi anatuambiaje kila mwana Yanga afanye vyovyote anavyojuaga Yanga, anavyofanyaga Yanga akishinda. Kama mimi humu na vitu vingi sana, ni manini nimekuja navyo, waga nina imani navyo, nikija navyo tunashinda. Ndio hivyo hivyo, huwezi jua, wenda ni kweli ule moshi ndio ulikuwa wa kushinda.
Vitu gani hivi unakujaga navyo ukija navyo unaamini unashinda?
Na kama unavyoona hapa sisi tunasemaga daima nyuma mwiko, na mwiko mna sahani na vitu vingine ambao siwezi kuvitaja mbele ya kamera.
Pira Minuno limeisha na saizi leo umetangaziwa kocha mpya, kocha ambaye mwalimu anasema kwamba ni sayansi yenyewe ya mpira sasa.
Unajua umesikia rais anakuambia anatoka wapi? Au hujasikia?
Sijasikia anasema anatoka wapi.
Ulaya, Ulaya, Ulaya.
Alikama anakuambia kwamba ndio sayansi ya mpira yenyewe.
Ndio hivyo, ndio kwani wani unataka tulete makocha ambao tutawafukuza wakawa wanaenda karibu? Tunatoa mbali kule Ulaya.
Bwana, kila la heri.
Asante sana. Karibu tena tukutane KMC tukale miwa.
Jumanne hiyo.
Mechi ijayo tunaenda KMC kula miwa. Kama unavyojua wana Mtibwa washaona kilichotokea leo, kinachowafuata kwao Mtibwa Sugar.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.